Kamina Mwandagasya.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
Naam, mimi niko hapa kama kawaida nikifuatilia kwa ukaribu kama Marekani ambavyo waga amekuwa akifuatilia kwa ukaribu baadhi ya mambo.
Mm.
Yes, maandamano ya Kenya kwa sababu tulijua pengine yameshaisha, lakini leo hii ni siku ya Jumanne ya mwezi huu wa saba.
Mm.
Ni tarehe ngapi leo? Tarehe 2 leo.
Eh.
Yes, tarehe 2 maandamano tena makubwa yametokea tena Kenya.
Mm.
Sasa pamoja na kuwa William Ruto alisema hata saini huo mswada, lakini bado maandamano yameendelea. Hasa hasa ningetamani kujua kinachosababisha maandamano yaendelee ni nini tena?
Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, kama ulivyozungumza katika utangulizi wako huo, wewe ulitegemea kwamba maandamano yamekwisha, na huenda sio wewe tu, wako wengine wengi tu ambao baada ya maandamano yale waliamini ya kwamba maandamano basi huenda yakawa yamefanyaje, yamekwisha.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Lakini maandamano yanakwishaje, Mwakilembe, wakati bado hawajafikia mwafaka? Maandamano yanaweza yakaishaje wakati bado William Ruto yeye mwenyewe bado hajakidhi matakwa, hajakidhi haja na mahitaji ya kizazi hiki cha X ama kizazi cha kidigitali?
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yasingeweza kuisha, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, kwa sababu kwanza kabisa kuna makosa ya kimkakati ambayo ndugu yako William Ruto aliyafanya. Ndio ujinga ambao wanafanya viongozi wengi, na ujinga huu upo Afrika nzima kwa sababu nakuta viongozi hawa wana tabia ya kukimbilia kwenye viongozi wa dini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh.
Ujinga wa kwanza kabisa, na kama nanisikia William Ruto afahamu kwamba amefanya ujinga, na pengine wanaomshauri wamemshauri vibaya, au pengine wanaomshauri hawafai kumshauri tena, kwa sababu yeye cha kwanza kabisa akaona wale wanaoandamana wajinga, yani wanaoandamana hawana akili, isipokuwa yeye ndo ana akili.
Uh-huh. Eh. Eh.
Kwa mwisho wa siku ni kwamba eti akaita viongozi wa dini, viongozi wa dini akawaita Ikulu.
Mm. Kuongea nao. Eh.
Kwani aliyeandamana ni viongozi wa dini? Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba aliyeandamana mtaani Mwakilembe na kuuliza ni viongozi wa dini.
Mm. Hapana.
Sasa kama sio viongozi wa dini, unawaita viongozi wa dini Ikulu kufanya nini?
Eh.
Unaita viongozi wa dini Ikulu kufanya nini kama viongozi wa dini wao hawahusiki?
Mhm.
Na pia vile vile kingine, jambo la msingi pia ufahamu wa kwamba vijana wakamwandikia barua, wakamwambia wewe ni muongo na hatuwezi kukusikiliza, wewe ni muongo. Ni lini Ruto utaacha uongo?
Eh.
Ni lini utaacha kuzungumza uongo uongo? Walisema wazi kwamba hotuba ambayo alizungumza Ruto siku ya kwanza baada ya maandamano yaliyopita, Jumanne ile, wanasema kwamba ni hotuba ambayo ni ya uongo, tunamfahamu bwana ni muongo, anataka kutupoza kisiasa wakati sisi hapa sio wanasiasa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wakaandika barua kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini wasije wakathubutu kumwalika mpuuzi yoyote, maana wanasiasa wengi ni wala rushwa tu, wasije wakathubutu kuwaalika wala rushwa hawa ama wanasiasa kuzungumza kanisani.
Mm. Eh.
Maana unajua Kenya kuna tabia moja ipo hata Tanzania nadhani, mwanasiasa mkubwa akienda kanisani, baada ya katikati hapa, sio ndo mchungaji, sio ndo padre, sio ndo mwinjilisti, anamwalika yule mwanasiasa eti kama una la kuzungumza, eti mwanasiasa naye anazungumza.
Eh. Mhm.
Sasa mwanasiasa anazungumza nini mbele ya waumini? Anajua nini tapeli wa rushwa wakubwa hao? Umeona?
Mm.
Kwa ni makosa walioandika hiyo barua, na mwisho wa siku vijana na kweli wachungaji, si ndo mapadri, si ndo akina nani, hawakufanya huo ujinga, kwa sababu lengo kubwa la hawa vijana wanataka serikali yote ya Ruto iondoke, yote iondoke, yote iondoke.
Mm.
Na unajua hatua ambazo angechukua William Ruto, umeelewa?
Eh.
Naomba kidogo Mwakilembe ni kuingiza darasani kidogo.
Sawa.
Miaka ya nyuma, mwaka 1600 hapo katikati na 30 na kuendelea, Ulaya pia walikuwa viongozi ambao wafalme kwamba wao ndio miungu, kwamba kila kitu wao wanatakiwa waabudiwe, waheshimiwe, yani kila kitu wafanye wao ndio miungu, tumeelewa? Lakini waliibuka watu wakahoji kwamba inawezekana vipi, yaani kwamba sisi wananchi tupo hapa tunawalimia wao, tuwalipe kodi wao, yaani tumekuwa watumwa wa watu fulani fulani, kana kwamba tu wao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Akaibuka mtu anaitwa John Locke. John Locke Mwakilembe ndio muasisi wa mabunge haya unayoona leo, ndio muasisi wa katiba unayoona leo, ndio muasisi wa sheria duniani, ndio father of law. John Locke akasema kwamba sasa naomba nikusomea kitu ambacho nimekiandika mwenyewe asubuhi ya leo ili wewe upate kujua ya kwamba serikali inapojenga barabara ama miundombinu ama elimu pamoja na usalama wa raia, lile sio jukumu la serikali.
Sawa.
Lile sio kwamba labda ni serikali inafanya vile yaani kwamba wananchi wanatakiwa washukuru. Unajua kuna ile mwananchi labda tunawaishukuru serikali. Lakini kifupi ni kwamba mwananchi hatakiwi kuishukuru serikali kwa sababu ule ni wajibu. Ule ni wajibu wa serikali kujenga barabara.
Na Mwandagasia, we Mwandagasia, umeniambia unaniingiza darasani, sasa na mimi naomba ninyoshe kidole kama mwanafunzi anavyonyosha kidole.
Naam.
Hakunaga kitu ambacho mimi huwaga kinaniudhi, maana kimsingi ilitakiwa wanasiasa ndo wangetakiwa kutushukuru sisi kwa kuwapa maisha wao, lakini sisi ndio tunajipendekeza kwa wanasiasa kuwashukuru. Kwa hilo jambo mimi nashukuru kuwa leo umeliandika na hapa umetuingiza darasani kidogo. Yaani hicho ni kitu ambacho yani yule mwanasiasa sisi tulipompa kura, tulipompigia kura, sisi ndio tumempa huo ugali anaulingia hapo, lakini leo wanataka sisi ndio tuwashukuru wao. Sasa endelea bwana, endelea. Mimi sana. Endelea.
Unakuta mtu anakuambia naomba, tunamuomba rais, tunamuomba mbunge, tunamuomba nani atusaidie. Unamuomba hiyo ni Mungu?
Kwa sababu anayetakiwa kushukuriwa ni yule ametumia hela zake. Kuna watu kweli wadau wapo mtaani, unakuta ameona mahali barabara ni mbaya, kachukua hela zake kwenye akaunti zake, katengeneza ile barabara.
Ndio.
Yule ndio tunatakiwa tumshukuru.
Yule ndio utakao umshukuru.
Sasa ndio
Sasa Mwakilembe, John Locke anasema hivi, binadamu kwa ujumla wake tumezaliwa sawa wote.
Sawa.
Tuko sawa, tuna haki ya kuishi, tuna haki ya maamuzi, tuna haki ya kumiliki. Lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba haki za binadamu, yani haki ya mtu mmoja mmoja ambayo amezaliwa nayo, serikali kazi kubwa ni kumlinda yule mtu na haki zake.
Sawa.
Tumeelewa? Unakuta mtu, ndio nilikuwa nazungumza hapa, Unakuta mtu anamshukuru rais kwa kutujengea barabara. Ukosefu wa elimu, hutakiwi kumshukuru, maana huo ni wajibu wa serikali kutoa huduma kwa wananchi na wala sio ombi, maana serikali hiyo imeingia mkataba na wananchi wake. Tuliwapigia kura waende kutusaidie kule, na ni pale ambapo serikali inaposhindwa kuwahudumia wananchi wake ndio wananchi wanachukua jukumu la kuiondoa serikali hiyo madarakani. Sababu aliyewapa nguvu au marais au wabunge au mawaziri ni wananchi. Kobosi wa kwanza ni mwananchi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna njia kadha wa kadha. Njia mojawapo ambayo wanaweza wakaitumia kuondoa serikali ambayo imefeli, imeshindwa majukumu yake, ni kupitia sanduku la kura. Ikishindikana wameiba kura, ni kupitia maandamano, demonstration. Maandamano yakishindikana, hatua inayofuata ni mapinduzi, kwa overthrow. Mapinduzi yakishindikana, wanatumia katiba inasemaje? Kwamba kiongozi anaposhindwa. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Mwakilembe, na njia zote hizi njia zote hizi zipo kidemokrasia, ndio njia ambazo zimeshauriwa duniani kote. Umeelewa? Sasa Wakenya, kuna mtu mmoja anawacheka Wakenya, Wakenya hawana akili, Wakenya hawajitambui, Wakenya hawana uvumilivu, Wakenya si hivi na hivi na hivi, wasije wakatuambukiza huku kwetu. Wakuambukiza wewe, wakuambukiza umwambia ni ukimwi yule. Haya mambo yasije akaja huku kwetu, wakuambukiza wewe una ukimwi. Kwani Wakenya Mwakilembe, maana unaona watu wengi, haya mambo bana yasije akahamia Tanzania. Kwani nyie ni Wakenya? Kwani nyie wa Tanzania na Wakenya mnafanana akili?
Hapana.
Mnafanana uelewa?
Sasa wewe usema haya mambo bana yasije kaamia yahamie kwenu, kwani yahamie kwenu, kwani mbona ni ugonjwa ule au ni COVID-19 ile? Kwa hiyo watu waache uoga. Tumetofautiana maamuzi katika uelewa, umeelewa? Watu wengi hawana uelewa haya mambo. Kwa hiyo mwisho wa Kilembe, maandamano hufanyika kama njia ya kufikisha ujumbe kwa serikali pale ambapo inaposhindwa kuwahudumia wananchi wake.
Ndio.
Serikali ikipuuza maandamano, wananchi hutumia njia nyingine mbadala kumuondoa kiongozi husika kupitia uchaguzi mkuu au sanduku la kura, na kama ikishindikana, basi wananchi wakaipindua serikali iliyoko. Ndio maana walikuwa wanaelekea Ikulu.
Leo hii.
Kenya walikuwa wanaelekea Ikulu hiyo siku ile. Umeona? Wakenya wapo kwenye stage ya kuhitaji kusikilizwa maoni yao. Maana yake ni kwamba wanataka mahitaji yao yatekelezwe na Ruto. Akigoma watademand removal ya kumuondoa aondoke madarakani. Ndo sasa hivi hivyo. He must go, he must go. Migomo, akigoma kuondoka, migomo inaanza, vurugu kubwa zaidi zinaanza, na hii serikali, na hii ikishindikana, serikali itakuwa haitawaliki, na serikali isipobadilika wanaweza kuingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, au pengine vinginevyo watamsubiri mpaka 2027 wamuondoe kupitia kura. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, naomba nisiendelee kwanza, maana ni elimu ndefu kidogo.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo tumeshuhudia maandamano leo yametokea Mombasa, kule wameandamana, mtu mmoja akapigwa risasi ya tumbo. Ninajiuliza, nilikuwa nazungumza leo kwamba huyu William Ruto anachokitafuta hajui kwamba hawa vijana hawa wanamtengenezea mazingira ya kumpeleka The Hague.
Ndio.
Na kwa sababu yeye hana akili timamu, yani akili zake ni ndogo, akili zake ni fupi sana, mfano wa Zakayo kama alivyomwita yeye, kwamba ameulizwa na waandishi wa habari, kaulizwa hivi Ruto, maana baada ya pale kuongea na viongozi wa dini, akaita waandishi wa habari wale wakubwa wakubwa Ikulu, amekunja nne. Ni makosa,
Makosa kukunja nne.
ni makosa makubwa. Ukiwa upo katika changamoto Mwakilembe, na kuibia siri kidogo, ukiwa upo katika changamoto, upo katika shida, katika mkwamo, katika ulimwengu wa namba, katika ulimwengu wa unaji, mambo ya astrology and numerology, ukiwa umekaa kwenye kikao na watu fulani fulani, usikunje nne. Ukikunja nne, hicho kikao hamwezi kufikia maamuzi maisha yenu yote.
Kwa nini?
Nimekwambia mambo ya unajimu, mambo ya namba, sawa eh? Haya ni mambo ya wazee wa zamani, unajimu wa kale wa Misri, tunaelewa eh? Usikunje nne kwenye vikao. Nne ile pale huwaga sio nne, ile huwa ni tano.
Okay.
Unapokunja nne kwenye vikao mara nyingi unazuia mitetemo, unazuia positive vibration katika hicho kikao. Mwisho wa siku hamwezi kufikia mwafaka. Tunaelewa? Kwa hiyo Ruto kama amekunja nne, akaulizwa hivi, rais, wewe si rais wa nchi? Kijana Kennedy Onyango ambaye anazikwa Jumamosi ijayo, Kennedy Onyango mwenye miaka 12 amepigwa risasi 9 mgongoni. Anauliza hivi amekufa? Yaani rais wa nchi hana taarifa kamili kama yule kijana alikufa au alikuwa hai. Anauliza hivi amekufa au yupo hai? Wakamwambia rais ameshakufa. Ameshakufa, yupo hai. Sasa wewe kama rais unajisikiaje? Yaani unachukua hilo tukio. Akajibu kisiasa tena. Akajibu kisiasa tena. Kwamba hajisikii maumivu, kwamba hana huruma, kwamba yeye hagusi na chochote, yani yupo yupo tu anaongea utumbo. Wakamwambia Ruto, hivi wewe unajua hawa vijana wanataka nini? Wamemuuliza, unajua hawa vijana wanataka nini Ruto? Anaongea tu ambavyo vieleweki, yupo yupo tu ile Benson Mwakilembe anaongea tu ambavyo vieleweki mwalimu.
So.
Akaulizwa hivi wewe unafahamu kwamba